Kwa majina naitwa Zelia Njeza, ni rais wa wakaguzi wa ndani Tanzania, mwenyekiti wa board pia. Tuko hapa kwa siku mbili kwenye mkutano huu wa wanafunzi. Ni mkutano wa kwanza kwa Tanzania ambapo dhima yake ni kuempower the next generation of internal auditors. Hii ni moja ya initiative ambayo sisi kama IIA Tanzania tumeamua kuichukua ili kuweza kuwaandaa vijana kuwa wakaguzi wa ndani. Na initiative hii hadi sasa ina mwaka mmoja, lakini tumeshaanza kuona mafanikio makubwa, na mafanikio mojawapo ni kuona kwamba wanafunzi wengi wamejitokeza kujiunga na association yao ya wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo tulianza kwanza kuanzisha association ya wakaguzi wa ndani hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hadi sasa ina mwaka mmoja, lakini ndani ya mwaka huu mmoja tumeweza kuwa na members ambao ni wanafunzi 200. Na tayari tumeweza kupata maombi mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali na wenyewe wakitaka kuanzisha same association kama hii iliyoko UDAA. Na hivi sasa kwenye pipeline tunacho chuo cha usimamizi wa fedha IFM, na wenyewe wamekuja na wanataka tuweze kuwa enroll, na sisi kama IIA tuko tayari kusapoti vijana ili waweze kuwa wakaguzi wa ndani wazuri hapo baadaye. Kwa hiyo tunawaandaa katika mambo mengi, tunawaandaa katika kujifunza ukaguzi wa ndani ni nini, tunawaandaa pia kwenye masuala ya uongozi, tunawaandaa pia kuwa wakaguzi kwa kuzingatia misingi yetu. Unaelewa pia kazi ya ukaguzi wa ndani sio kazi rahisi, na kwa nature yetu tunatakiwa tuwe na high level of professionalism. Kwa hiyo ndipo tunawaandaa hawa wa vijana wanapoingia mtaani wasiweze kuyumbayumba na kuweza kutafuta kazi. Lakini opportunity hii pia tunaita wadau mbalimbali, ikiwemo waajiri na stakeholders mbalimbali tuweze kushirikiana nao kuweze kuwasupport, kwa sababu tunategemea baada ya kuwa na wanafunzi wengi ambao watakuwa ni member tuweze kuwapa opportunities mbalimbali, mfano kuweza kupata mafunzo kwa vitendo, kuweza kufanya study tours katika taasisi mbalimbali, pia waweze kuwa employed easily kwa kuwa member wa Student Ease Association. Lakini sisi kama IIA tutaweza kuwa expose sio tu Tanzania, pia tuta expose kwa wanafunzi wengine Afrika na duniani ili waweze kufanikiwa kutimiza ndoto zao ambazo wanataka kuzitimiza. Kusema kabisa kama ni changamoto, lakini by design, naweza kusema by design, vyuo vingi havifundishi ukaguzi wa ndani kama course. Ukaguzi wa ndani uko ndani ya kozi nyingine. Kwa hiyo sisi tuliona hilo kama ni changamoto kwa sababu ukaguzi wa ndani ni tasnia kama tasnia, na inatakiwa iwe tasnia ambayo ina mfumo wake maalum pia wa elimu academical. Professional hakuna shida kwa sababu IIA tupo tunatoa certification za internal audit, lakini lazima pia kuwe kuna curriculum ya academic ambayo inayo hiyo internal audit element, ili tu sio kwamba mtu aliyeshindwa upande mmoja ndo anapelekwa ukaguzi alafu baadaye unasema mkaguzi afanye, kumbe hana misingi ya kuwa mkaguzi. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa ambacho tulikiona kama ni changamoto, lakini sisi kwetu ni fursa kwa sababu tumetumia hiyo opportunity pia kuwaelimisha vyuo kwamba ukaguzi wa ndani ni nini, na mnaweza pia tukadesign kozi zetu zikaweza kuincorporate. Inaweza ikawa sio full degree, hata tu kozi ndani ya kozi fulani kwamba tunafundisha internal audit. Na naweza kusema tu mpaka sasa hivi tupo vizuri. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam waliweza kutushirikisha wakati wana review curriculum yao na tuweza kutoa maoni yetu, na kwa kiasi kikubwa maoni yale yamechukuliwa, na tunategemea ndani ya muda mfupi, miaka ijayo, tutakuwa tuna degree kabisa ya internal audit, na tutakuwa tumeshaweza kuisaidia pia nchi kuwa na wakaguzi wa ndani wabobezi, na pia kuwa kuna sehemu ambao wakaguzi wa ndani wanazalishwa, hata wanapoenda kufanya kazi wanafanya kazi kwa weledi unaotakiwa.
Kwa majina naitwa Dines Mbao, ni mwanzilishi na rais wa taasisi ya wakaguzi wa ndani ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tumefanya mkutano wetu wa kwanza wa wanafunzi wa wakaguzi wa ndani tukishirikiana na taasisi ya wakaguzi wa ndani Tanzania, the Institute of Internal Auditors. Sisi kama taasisi tuna mobilize wanafunzi kuchukua career katika internal auditing, yani kuweza kusomea ili kuja kuwa wakaguzi wa ndani wa baadaye. Na katika mkutano huu tunawapa elimu na all the necessary skills to the students ambao wanatarajia kuwa internal auditors Wa baadaye. Kuna uhaba wa wakaguzi wa ndani Tanzania kwa sababu the certified internal auditors kwa sasa hivi wako 105 tu, ukiachana na wale ambao wana CPA, lakini wenye CIA certification of internal auditing wako 100. Kwa hiyo kuna uhaba wa wakaguzi wa ndani. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya wanafunzi tunaanza kuhamasisha wanafunzi kuwa wakaguzi wa ndani kuanzia katika ngazi ya chini. Nchi kama nchi kwa sasa hivi kila taasisi ya umma inatakiwa kuwa na wakaguzi wa ndani pamoja na other private sectors ambazo ni big. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa wa wakaguzi wa ndani kwa hivi sasa. Hivyo sisi kama wanafunzi na taasisi ya wakaguzi wa ndani Tanzania tunahamasisha wanafunzi waendelee kusomea na kuchukua hii career. Mwamko wa wanafunzi ni mkubwa kwa sababu kama taasisi ya wakaguzi wa ndani wana wanachama 600, lakini sisi wanafunzi tuna wanachama 200. Kwa hiyo jumla ya wanachama wa wakaguzi wa ndani wako 800, of which 200 ni wanafunzi alafu 600 ni other stakeholders.
Habari za leo mabibi na mabwana. My name is Christopher Sierra. Ni Director Business Development from Aris Risk and Insurance Solutions. Kwa kifupi Aris. Sisi ni mabroka wakubwa Tanzania kwa masuala ya bima. Leo tuna furaha kuwa hapa University of Dar es Salaam for the first ever conference ya internal auditors. Kwa hiyo sisi kama Aris Organization tumeamua kuwa sehemu ya sponsor kusupport hii community ama association ya Tanzania Auditors Association kwenye masuala ya internal audit. Kwa sababu sisi tupo kwenye risk business actually, ni jambo la maana sana hasa kwenye kampuni yetu kusupport internal auditors. Tunaelewa hata hasara kubwa ambazo zimeshawahi kutokea duniani. Ukiangalia Marekani, masoko makubwa, ni kwa sababu kulikuwa hakuna internal controls vizuri kwenye makampuni haya. Sasa kwa support yetu leo ni kujenga uwezo hasa kwa hawa wanafunzi na wengine. Nadhani ni jumuiya la watu zaidi ya 600 ambao wapo hapo leo ambao wanashirikiana kwenye hili swala. Ni kuongeza uwezo wa kuweza kujenga mahusiano kati yetu na wanafunzi for the next generation. We need more internal auditors ili kuweza kuensure that the systems are in place. Muda mwingine pia kuangalia kuverify kama assets zipo, manake utakuta kuna makampuni mengine labda they are listing assets which are not there. Kwa hiyo it's a good venture for us to support this event, and we will do so just like we have supported other events kama za actuarial science. Kwa hiyo ni furaha, tunashukuru kuwepo hapa na tunaamini kwamba hili jambo litakuwa na mafanikio makubwa. Asanteni sana.
Naitwa Emmanuel Johannes, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi ya wakaguzi wa ndani ya dunia ambayo makao yake makuu yako kule Florida nchini Marekani. Nimekuja hapa katika huu mkutano wa kwanza kabisa kutokea katika Tanzania kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusiana na ambao ni wanachama wa hii taasisi ya wakaguzi wa ndani, Institute of Internal Auditors. Kwa hiyo huu mkutano una ujumbe mahususi ambao unasema kuwezesha vizazi vijavyo vya wakaguzi wa ndani au empowering the next generation of internal auditors. Kwa hiyo katika mojawapo ya mambo ambayo tumejadiliana ni namna gani wao kama wanafunzi wa chuo kikuu wanaweza kujiandaa kwa future au kwa mustakabali wa baadaye wa nchi yetu hasa katika ukaguzi wa ndani. Kwa hiyo mojawapo ya mambo ambayo tumeongelea ni kwamba ni future inafanana vipi, changamoto zilizopo, teknolojia mpya na mambo mbalimbali. Sasa wao kama wanafunzi wanajiandaa vipi? Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo tumejadiliana nao kwenye mkutano, lakini ukiondoa hiyo tumejadiliana nao pia kwamba wanatakiwa waongeze ujuzi wa namna gani kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na swala la ajira huko mbele. Lakini ukiondoa hiyo tumejadiliana pia mambo mengine ya kawaida ambayo ya kuwasaidia wao katika maisha yao. Mambo kama kutazama zaidi jinsi ya kuishi kwa uangalifu na kuchunga afya zao. Unajua dunia hii wanasema afya ni mtaji. Kwa Kwa hiyo hawa ni vijana. Kwa hiyo tuliona pia ni vyema kuwafahamisha kwamba pia pamoja na kwamba wanasoma, wana mpango wa kupata ajira huko mbeleni, lakini ni vyema wakaishi vizuri kwa kuchunga afya zao. Lakini ukiondoa hiyo, nimewakumbusha kuwa niseme kwamba kuwa raia waadilifu wa nchi hii, kwamba wafanye kazi kwa kufuata misingi ya uadilifu, sio kutafuta njia za mkato katika kuendelea katika maisha.
Okay.
Sehemu kubwa ya changamoto zilizopo katika eneo hili la ukaguzi wa ndani, kwanza kabisa ni swala la kukubalika kwa kina. Unajua hakuna mtu anayetaka kukaguliwa kaguliwa. Kwa hiyo unapokuwa unamkagua mtu unamwambia hapa umekosea, hapa rekebisha, hapa hivi, sio watu wote wamekuwa wanakubaliana na uwepo wa taasisi hii na pia uwepo wa hiyo profession ya ukaguzi wa ndani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo inatukabili, lakini tumekuwa tukishirikiana na Bodi ya Wakaguzi na Wahasibu Tanzania NBAA, ambayo imekuwa ikitusaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na mtazamo chanya na kunakuwa na standard au viwango vya kimataifa vinavyosaidia kuwalinda hao wakaguzi, hasa katika maeneo ambayo mara nyingine wanawajibishwa kwa ajili ya kufanya tu kazi zao. Unajua, unaweza ukashangaa tu umesimamishwa kazi kwa sababu ulikuwa unafanya kazi ukamgusa vibaya bosi ikakuangukia. Sasa kuna baadhi ya taasisi kama hizo NBAA ambayo inasaidia kuweka viwango na standard ambazo zinasaidia kuwalinda watu. Lakini sio hivyo tu, inatoa miongozo pia ya kuwepo na kamati mbalimbali ambazo zinawasaidia hao wakaguzi pale kwenye taasisi mbalimbali wanazokuwemo kuweza kuripoti yale mambo ambayo yanakuwa ni magumu zaidi, labda hawawezi kuripoti kwa mkurugenzi aliyepo pale, basi wanaweza wakaripoti kwa kamati fulani maalumu ambayo ikawasaidia kutimiza majukumu yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.